Gilly Bonny Online TV.
Mhubiri wa kimataifa Temitope Balogun Joshua maarufu TB Joshua amefariki dunia jana Jumamosi Juni 5, 2021 nchini Nigeria. Taarifa iliyotolewa na kanisa lake la SCOAN inaeleza kwamba TB Joshua amefariki muda mfupi baada ya kutoa huduma katika kanisa hilo Jumamosi. TB Joshua alizaliwa mwaka 1963 na mpaka anakutwa na umauti alikuwa na umri wa miaka 58. Jumamosi, Nabii TB Joshua alizungumza katika mkutano wa washirika kupitia Emmanuel TV akisema kila jambo na wakati wake, kuna wakati wa kuja hapa kwa maombi na wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada. Mungu amemuita nyumbani Nabii TB Joshua kwa mapenzi yake. Nyakati zake za mwisho hapa duniani alizitumia katika huduma ya Mungu. Hiki ndicho kitu alichozaliwa kukifanya, alikiishi na kukifia, inaeleza taarifa hiyo. Hata hivyo, taarifa hiyo haijaeleza chanzo cha kifo chake, huku ikiwataka waamini kumwombea mhubiri huyo na kuwapa nafasi wanafamilia kuomboleza kifo cha mpendwa wao. TB Joshua ni mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation na kituo cha television cha Emmanuel TV ambacho amekuwa akitumia katika mahubiri yake na kuwatia watu wa mataifa mbalimbali. Nabii huyo alikuja nchini mwaka 2015 wakati wa mbio za uchaguzi mkuu zikiwa zimepamba moto. Alifanya mazungumzo kwa nyakati tofauti na alikuwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa, mgombea wa CCM hayati Dr. John Pombe Magufuli. TB Joshua aliingia kwenye msukosuko mwaka 2014 baada ya kanisa lake kuporomoka na kuua watu na wengine kujeruhiwa. Amefariki wakati kesi hiyo ikiwa bado inaendelea, kwa mujibu wa chanzo kutoka huko Nigeria. Kihistoria tu, Temitope Balogun Joshua anayejulikana kwa jina la TB Joshua alizaliwa tarehe 12 Juni 1963 na kufariki dunia tarehe 5 mwezi Juni 2021. Ni mchungaji na nabii kutoka nchini Nigeria ambaye hujulikana kwa kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwa njia mbalimbali, ikiwamo njia za maombezi ya papo kwa papo na maombezi kwa njia ya television. Ni mwanzilishi wa kanisa la Synagogue na kanisa la mataifa yote, The Synagogue Church of All Nations, ambalo pia ni shirika la Kristo linaloendesha kituo cha television kiitwacho Emmanuel TV kilichopo katika mji wa Lagos nchini Nigeria. Historia ya maisha yake haijafahamika vizuri, lakini inasemekana kuwa alikaa miezi 15 katika tumbo la mama yake. TB Joshua ana umaarufu barani Afrika na kuwa na wafuasi wengi zaidi katika mitandao mbalimbali ikiwemo ya kijamii, huku akiwa na wafuasi wapatao 2,500,000 katika mtandao wa Facebook na takribani wafuasi zaidi ya 500,000 katika mtandao wa YouTube, huku ikielezwa kuwa ni mhubiri mkubwa wa Injili na mchungaji maarufu zaidi katika mtandao wa YouTube. Pia Emmanuel TV inadaiwa kuwa televisheni ya Kikristo kubwa na ya kwanza barani Afrika. Emmanuel ni chaneli ya Kikristo inayoongozwa kwa kuwa na watazamaji wengi wanaojiunga kuitizama katika mtandao wa YouTube, ikiwa na video zenye watazamaji zaidi ya milioni 3. TB Joshua alipewa tuzo mbalimbali za heshima kama vile tuzo ya Officer of the Order of the Federal Republic ambayo alipewa na serikali ya Nigeria mwaka 2008, na pia aliwahi kupigiwa kura na watu waongeao lugha ya Kiyoruba na kutangazwa na chombo cha habari cha jamii ya Kiyoruba kwa mtu pekee wa karne. Amewahi kuandikwa pia na magazeti ya jamii za Kiafrika kuwa moja kati ya watu 50 wenye kuvutia hisia za watu, watu wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa gazeti maarufu nchini Marekani liitwalo Forbes, lililozingatia zaidi mambo ya biashara, uwekezaji, teknolojia, ujasiriamali, uongozi na mitindo ya maisha, TB Joshua anatajwa kuwa mchungaji wa tatu wa utajiri nchini Nigeria, ingawa jambo hilo lilipingwa haraka na kanisa lake.
Thank you for coming. Press.
Education, Deputy Private Secretary, State House Comptroller, Deputy Private Secretary, Advisor Political Affairs, Advisor Political Affairs. This is the law guy. This is the chronicler, and these are the staffers. Thank you for coming. Handshake. Okay. Well, what a surprise.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.